Ulisema lazima niwe, na nikasema kwa sababu umeniita basi, nikafunga safari nikakuja.
Nimeshukuru sana umekuja kwa sababu tulianza na wewe nikasema ni vizuri pia nikuite siku ya leo. Kwa sababu niko na maswali mbili tatu. So nikaona ni vyema vizuri ukawa uko hapa.
Okay, sambamba, mi niko pande hii, baba yako, andi yako, sa unajua sasa ukiita watu familia kama hii imekaa pamoja inamaanishana kwamba labda kuna something you want to address for us. So we just waiting until you just confirm to us what exactly do you want to tell us so that we can listen and we can help wherever we can. Ama namna gani?
Ni sawa, pia mi nitashukuru sana.
Yes.
Juu hata mi nitajua ukweli. So mi ningeanza tu kuuliza dad kwa sababu sijaona mabadiliko tangu nikuje. Sijaona mabadiliko yote. Na wakati nilikuwa natumia dada yangu pesa, at least kujengwe, mi nimekuta vile vile niliacha.
Ah! Anaitwanga nana true love. Yes, mapenzi ya kweli. Unaonaje mapenzi? Si hata sina tubebana bebane.
Aki.
Wow.
Hiyo ni kali.
Now this is what we call the love of the day. The true love. Yenye kula watu wanapendana ukweli, si ndio?
Hata mimi
Nimefurahi sana kukuona leo.
tulifika hapo mapema tukiwa na babe, tukiwa na sister yako.
Mbona unamuita babe?
Babe. Sasa naweza muita babe na uko hapa surely.
Hapana, mbona unamuita babe? Hapana, sio hivyo.
Sio hiyo.
Mbona unaita sistangu babe?
Sijamuita babe.
Kwani
Head over heels for that someone. Head for the hills for nothing, nothing. Running scared, screaming at the top of my lungs in my many minds.
Lokoboko, Maasai Lenana, na kama ni mara ya kwanza jamani, kama ni mara ya kwanza kukamatana kwa channel ya Maasai Lenana Lokoboko, hakikisha kwamba jamani umedunga pale kengele, wacha comment. Wacha comment pale uniambie Maasai tunapangana namna gani. Na mimi nawashukuru sana jamani ile mnaendelea kunipatia support. Wale watu ambao wanaingia kwa channel yangu wanaambia Maasai unafanya kazi nzuri. Na mimi nawashukuru sana sababu bila nyinyi hakuna kitu ningekuwa nafanya kwa mtandao, sababu nyinyi ndio mnanisupport. Nyinyi ndio mnanipatia idea, mnaambia Maasai namna gani, saidia huyu mrembo, saidia huyu mtu fulani hapo. Basi mimi naenda kulingana venye nyinyi mnasema. Na leo tena nimekuja pande hii, na vile mnavyoniangalia hapa, hakuna mtu ako na furaha katika hii boma, sababu sisi tunajuanga katika jamii ya Maasai tunajuanga boma inaendeshwa na mama. Unaona? Unajua bila mama kwa boma inakuanga ni kama ni useless. Na wakati unapatanga mama amepotea kwa boma, unapatanga kuna vitu asiendi, unapata mnafanya mambo ingine, boma inakaa ni vile nataka. Hata nyewe wenyewe mkiangalia hii boma, director unaweza mulika kando kando kidogo waone venye hii boma iko namna gani, sababu unajua mama ikose kwa boma inakuanga ni kama mwelekeo imekosa kidogo. So huyu mrembo ameniita na akaniambia Maasai tafadhali, nakuhitaji kuja pande hii sababu kuna vitu alikuwa anataka kuzungumza na mimi. Na kwa vile tulikuwa tumekamatana naye mara ya kwanza, nikasema hapana, yes, lazima nifike pande hii nijue anataka kusema namna gani. Na nimekuja nikapata watu na kama hawako sawa, kila mtu amejihuzunisha pale, sababu mnajua kile kitu ambacho kimeendelea hapa. Mama alikosekana, mama aligonjeka gonjeka pale, na Mungu aliweza kumchukua, na tunakubali hali. Tunakubali sababu hata tusipokubali ishafanyika, hakuna kitu tunaweza fanya. Mrembo, mambo.
Poa sana.
Najua una furaha, lakini naamini kila kitu kitakuwa sawa. Sawa sawa.
Naamini pia.
Dad, habari ya leo?
Naam, mzuri.
Unajua wewe ndio mzee wa boma, kwa hivyo lazima kwanza wewe ndio unafaa kwanza ungefungua hii mkutano.
Ndio, ni kweli.
Wewe ndio ungefaa kufungua mkutano, lakini nimesema aje kwanza nijieleze.
Ni kweli.
Alafu sasa ndo nikikuja, mzee wa boma kwanza afungue mkutano, ndio tujue tunaanzia upande gani.
Naam. Sasa asante sana kwa nafasi, alafu Fursa hii kuwakaribisha tena. Ni muda tangu mkuje hapa kwa boma yangu. Wakati msichana wangu alikuja, hakika mlikuwa na yeye.
Yes.
Na tangu wakati huo mpaka leo hii ni masiku. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu tena ametukutanisha. Na nichukue fursa hii kuwakaribisha hapa kwangu.
Asante sana.
Jisikie nyumbani kabisa.
Shukrani.
Asante.
Wewe sasa wakati mama aliondoka, wewe sasa ndio at least unashikilia boma kidogo kidogo hapo, unakuja unaangalia mtoto mambo namna gani, ndio unaangalia hii msichana. Tangu nitoka hapa mko namna gani?
Sisi tuko salama, lakini msichana na anaendelea tu kuvumilia, kujipa moyo, si mbaya kama wakati mwingine. Nashukuru Mungu. Yeah.
Kamrembo? Niaje?
Poa sana.
Kwaje?
Niko poa.
Dadako na mnapelekana namna gani tangu nitoka hapa ile siku?
Siwezi sema tunapelekana vibaya na tena sisema vizuri tu. Kwa kweli hajakuwa sawa.
Usijali, kila kitu itakuwa sawa. Na kama umeangalia angalia ile mambo unafanya kwa mtandao pale, utajua kwamba mimi nikianza story fulani lazima niweze kumaliza. So wakati aliniambia nikuje, nikasema okay, labda kuna jambo moja mbili imefanya labda ameniita. Sasa nikasema acha nikuje nione labda mambo iko namna gani, ndio maana niko hapa. So mrembo, baba amezungumza, ndiye amezungumza, dadako amezungumza.
No.
So nataka at sasa unieleze labda ile kiini ambacho nalifanya labda ukaniita pande hii ni gani, sababu ulisema lazima niwe, na nikasema kwa sababu umeniita basi nikafunga safari nikakuja.
Nimeshukuru sana umekuja kwa sababu tulianza na wewe nikasema ni vizuri pia nikuite siku ya leo. Kwa sababu niko na maswali mbili tatu, so nikaona ni vyema vizuri ukawa uko hapa.
Okay, sambamba mimi niko pande hii, baba yako, andi yako. Sasa unajua sasa ukiita watu familia kama hii imekaa pamoja inamaanishana kwamba labda kuna something you want to address for us. So we just waiting until you just confirm to us what exactly do you want to tell us so that we can listen and we can help wherever we can. Ama namna gani?
Ni sawa, pia mi nitashukuru sana.
Yes.
Juu hata mi nitajua ukweli. So mi ningeanza tu kuuliza dad kwa sababu sijaona mabadiliko tangu nikuje. Sijaona mabadiliko yote. Na wakati nilikuwa natumia dada yangu pesa, at least kujengwe, mi nimekuta vile vile niliacha. Kwa hivyo sijaona wote kumebadilika. So labda niulize babangu, kwa nini hakujajenga wakati nishatuma pesa kujengwe? Hiyo ndio swali yangu kwanza.
Kwa hivyo unasema pesa ulikuwa unatumia baba ama ulikuwa unatumia?
Nilikuwa natumia dada yangu pesa ili aweze kwanza kujenga nyumba na abadilishe ni hapa nyumbani.
Yes.
Lakini vile vile nilienda, hivyo ndio nimepata.
We dad,
Naam.
naona msichana anasema kwamba alikuwa anatuma pesa nyumbani la at least mfanye construction hapa, mujenge kagorofa hapa, lakini anasema kwamba she's just seeing the same image since she went to Qatar. Till now, he just seeing that everything that was left behind is still almost the same. So she is just asking what is going on or on the what she is not seeing the construction is going on here. Shida iko kwa pande gani?
Nashukuru kwa hilo swali.
Yes.
Na hakika ni kwamba msichana wangu namjua tangu utotoni, ni mtu ako na bidii. Na hata wakati alipoenda ng'ambo nilijua atafanya mengi makubwa.
Yes.
Ambapo swali ameliuliza sasa hivi nimeshindwa hata na kulijibu kwa sababu pesa dada yake mdogo ananiambia huwa anatuma ni saa mahitaji madogo madogo, kununua sukari, unga hapa kwa nyumba. Lakini sijawahi ambiwa kwamba ametuma pesa kiasi hicho cha kujenga ama cha kubadilisha hili boma langu. Na hakika hilo vile ameliuliza swali, hata mimi mwenyewe nimeshtuka. Lakini kama hizo pesa ziko, basi tutazikakamua Kubadilisha hili boma. Naam.
Yes, Kamrembo, naambiwa kwamba we ndio uko na responsibility, we ndio uko na control of the money. So everybody is talking about you are the one who controlling the money that was sending from Qatar. So inakuwaje dadako anasema alituma pesa ya mijengo na hajaona mijengo, kwani kuna ndaje?
Pesa ziko, zingine tulitumia kwa mahitaji hapa kidogo kidogo hapa pale, zingine kwa matibabu ya mama, lakini zingine bado zipo, nilikuwa nimemsubiria akuje ndo tuamue tunafanyaje, tunajenga wapi, tunajenga aje.
Lakini unajua sasa the problem is dadaka alikuwa anatuma pesa, lakini baba anasema hujai communicate na yeye, labda umweleze kuna pesa natuma ya mijengo, hujai labda hujai ambia baba, kwani what is the problem? And I see you are the younger sister here, so kwa nini
Na huwa namwambia alituma kidogo za mahitaji za matibabu ya mama, kununua dawa zake.
umdanganye pesa? Kwa nini hukumwambia kuna pesa natuma ya kujenga?
Alafu dada, mbona unasema nilituma pesa ya kujenga na ya mahitaji ya mama? Ulitumia aje pesa yangu ya kujenga na mahitaji ya mama wakati mimi nilituma pesa ya kujenga before mama hata agonjeke?
Jibu hiyo swali.
Tulizitumia na mahitaji hapa nyumbani dada.
Si nilikuwa nakutumia pesa ya mahitaji na ninakwambia hiyo pesa ni ya kujenga. Kwa nini hakukubadilika kitu yoyote? Vile niliacha hivyo hivyo ndio viko.
Lakini wewe mwenyewe kufafanua ukasema pesa hizi, ukusema pesa fulani fulani zijenge, ulituma zote za mahitaji ya nyumbani. Sasa tukatumia kauli za mahitaji za nyumbani zote.
Mimi si nilikutumia pesa nikakwambia ni za kujenga. Pesa ya kujenga hukujenga.
Lakini si wewe mwenyewe ndio ulisema wewe ndio unatoa na design yenye tunajenga nayo nyumba. So nilikusubiria unitumie hukutuma. Sasa mimi nikasubiria nikasema maybe ukikuja ndo tutajenga.
Wewe si uliniambia umejengwa na kila kitu kimebadilika. Kwa nini saa hii kuko vile vile?
Kwa hivyo inamaanisha kwamba alikwambia kwamba
Aliniambia kumejengwa na amebadilisha kila kitu. Sasa mimi nashangaa nakuja nakuta ni vile vile kulikuwa.
we sasa jamani, mimi hapa sina say, unajua this are my family issues. This is my family issues, so nataka nyinyi wenyewe, unajua sitaki kuingilia, mimi hata sitaki kuzungumza hapa sababu najua mtasema labda niingilia mambo ya familia. Nyinyi wenyewe at least muelezane, mjue kama ile pesa iko ama labda msichana anatumia kwa mambo yake hapa na pale, at least tuweze kujua, sababu najua hata baba anashtuka sana, anashangaa kuna pesa ilitumwa ya mijengo na msichana akakanyagia.
Kama auntie anajua.
Ndio unajua kwamba kuna pesa ilikuwa imetumwa ya mijengo hapa.
Wa miara nimeshangaa, nimestuka sana juu hakuna hela yote. Huyu mwanetu ametuambia, ametueleza, hakuna hela yoyote alituambia ati mwanangu hapa ametuma ya mjengo. Mimi juu nakujanga kwa hii boma na nikiangalia ule dadangu mwenye amelazwa pale, alikuwa anatumiwa ya madawa na chakula. Hakuna hela yoyote tumeelezwa na huyu dada ya kujenga humu.
Lakini kweli kusema tu kweli, Linda, unajua nikikuangalia hivi wewe na msichana mwingine, wewe na msichana ndogo sana, na inakuwaje labda unajua mpaka dadaka na kuamini akasema wacha invest kwako, sababu anajua wewe ndio unaweza ukatengeneza boma ukaangalia mama nini nini, sababu aliniambia wewe ndio uko na account, wewe ndio uko na account ya dadako, wewe ndio uko na miliki, akituma pesa unajua ametuma pesa ngapi. Inakuwaje labda ametuma pesa ya kujenga na isitoshe ulikuwa unamdanganya, oh, pesa ametuma tumejenga, tumeamsha mali, kwani nini ili happen? Ama pesa labda ilienda missing.
Pesa haijaenda missing, pesa iko.
Uko sure 100% pesa iko?
Pesa iko.
Kitu ingine, ulikuja na boyfriend yake alikuwa airport, na tangu nianze kuja hapa sijamuona, kwani mli divorce ama kuliendaje?
Sababu sijamuona ina mahali popote. Mimi nilikuwa na expect labda pia akuwa hapa anakufariji.
Boyfriend yangu tulikuwa na yeye lakini hajakuja leo. Lakini anakuanga.
Mara ya kwanza nikikuja hapa sikumpata. Leo nimekuja sijampata.
Lakini ile siku alikuwa hayuko mambo na kazi.
Na
Na hata leo akaniambia hataweza kukua.
anajua mama alifariki.
Sijui kama ajui juu hajai kukuja mpaka hapa nyumbani. Tulionana airport tukaenda, nikaenda kulala kwake. Ndio ile siku nikakwambia ukuje unilete nyumbani. Kwa hivyo sidhani kama anajua kama mama amefariki.
Linda, unajua boyfriend ya nani anajua kwamba mama alifariki?
Ya, najua juu tulikuwa na yeye. Ile
Uliambia boyfriend lakini uliambia dada yako mama alikufa.
dada ilikuwa ngumu kuambia dada kwa sababu unaona hakuwa karibu. Lakini sikutaka ashikwe na kama ile ashikwe na depression mala aanze kusumbua. So nilitaka tu anyamazie, ile siku atakuja yeye mwenyewe atapata. Lakini boyfriend yake anajua juu tulikuwa naye wakati mama alikuwa mgonjwa.
Na kama boyfriend yake alijua, ina maana kwamba basi pia alijificha kumwambia dada yako kwamba mama alikufa. Inaonekana kuna ngeleficha hapa na pale.
Kwa nini anifiche kama mamangu alikuwa mgonjwa na akakufa? Kwa nini hakuniambia? Na wewe kwa nini hukuniambia dada? Na hata anti kwa nini hakuniambia? Baba kwa nini hakuniambia? Kile kitu yani mlificha tu.
Sasa tungekwambiaje wakati mwenyewe ulikuwa huko?
Mngeniambia, tulikuwa tunaongea na wewe kila siku.
Hatukutaka kukuweka mawazo, ili yote tulifanya juu kwa ajili yako tu. Tulitaka tu kukuzuilia na bahati mbaya zingine dada.
Ni kweli vile mabinti zangu wanaongea. Hakika hawa watoto ni mimi nimewalea na ninajua kila mmoja tabia zake.
Yes.
Ukweli wa mambo, nikimwambia huyu mama yake ni mgonjwa ama amefariki, huwa anakuwa na depression. So kwa avoid hiyo, ndio kama mzazi nikasema hapana, wacha tufanye hii shughuli juu hata alikuwa ameniambia na mapema huenda atakuja. So nikaona sitamwambia ndio nimuaffect akiwa kazini pale. So makosa yote kama yamefanyika si kwa dada yake mdogo, ni mimi pasi anayelaumu. Lakini najua yeye temba yake inakuanga juu sana, akiambiwa kitu ana react hapo hapo. So ndio nikaona ni vyema nizuie hiyo na tuendelee mbele na shughuli ya kumzika mamake.
Wah, my people, mimi nashukuru sana sababu leo nimekamatana na hii familia leo, na nafikiri kwamba naendelea kuwahimiza kila kitu ambacho atafanyika pale, na mtaendelea kujua kile ambacho kinaendelea, nini imefanyika, pesa msichana alituma ile ya kujenga ilienda wapi. Mimi nawashukuru sana jamani kwa support yenu. Till next time jamani, mimi nawapenda sana, shukran. Na wale watu ambao wanafeel wanaweza ambia nani huyu mrembo pole, you are free. Ukisema labda ambie Masai namna gani, mimi naomba kuambia huyu mrembo pole, basi you are free. Anyway, deal next time jamani, mimi nawapenda sana, shukran kwa support.